Niko kwenye interview, nitakupigia, niko kwenye interview.
Hapa hivi unaona kuna
Chazi, weka hapa ya kwangu na mjomba.
Ni jambo zuri sana Preslanta Microfinance na Singida Online TV.
إله الخلق يا الله، الله الله، إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. إليك غربة لنا أبرد رباني من شهودك.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Hamna shehe.
Tumejitahidi. Hizo itakuwa mwanga ule ulikuchanganya.
Hapa hivi unaona kuna gari imeingia hapo hivi kanda imeingia hapo hiyo ndio kwenye barabara ya chini.
Ehe.
Chazi, weka hapa ya kwangu na mjomba. Madogo tafuteni sahani niweke. Haya, achia. Weka kwangu hiyo mjomba. Weka na
Hamna shehe, endelea.
Leta baba. Ah.
Ai ai ai. Subiri wewe.
Wanaomba sahani nyingine ya madogo hapo.
Ngoja tupeleke shika. Shika na hivi.
No.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu wa Online TV kwa kushirikiana na Preslanta Microfinance kwa iftar ya leo. Na tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa hao kwa kutuwezesha, kwa kukusanya watu, kwa kufanya dua pia.
Allah ajalie na wazidishie kwa kile alichokifanya inshallah.
Niko kwenye interview, nitakupigia, niko kwenye interview. Nitakupigia.
Heri bwana.
Bwana huyu ndo mchawi wa TIA timu ya mpira lakini mambo yanaenda shwari kabisa.
Alhamdulillah, salama kabisa, nashukuru Allah.
Sasa tupo ndugu yangu. Nimefurahi nimewaona huku, tunashukuru kwa mlichokiandaa, Mungu awalipe.
Sawa na vizuri. Na pia tumeshukuru. Amin.
Haya sawa.
Sawa sawa.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko kwa ndugu zetu taasisi ya online Singida Online TV na Presslanta Finance wameandaa leo hafla na ibada hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa nikiwa kama kijana na mimi nimewiwa kwa hichi kilichofanyika leo. Mungu awazidishie kwa alichokifanya. Na maana tutajifunza na sisi wengine kwamba kwa walichokifanya kitu kizuri, kuna kheri nyingi sana kufuturisha watu hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiacha ibada pia na kufuturisha ni ibada kubwa sana. Ni hayo tu, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajazie na aongezee pale walikopunguza.
Kwa jina naitwa Zaituni Meja au Zaituni Ridhiwani, maana la Meja lilikuwa la utani. Kwa hiyo cha msingi tunashukuru Mungu katufuturisha. Mungu azidi kumzidishia, atufuturishe tena, iwe endelevu kila siku. Mungu amzidi kumzidishia, tunamuombea atamzidishia pia.
Wamefanya jambo jema kabisa. Jambo la busara alilolitumia kwa ajili ya baraka hapa kwake kwenye ofisi yake. Kwa hiyo nadhani jamii yote ameonekana vizuri sana kwenye jamii. Amefanya jambo kubwa katika huu mtaa, sijawahi kusikia jambo kama hili. Jambo la dua sijawahi kulisikia kabisa. Kwa hiyo nadhani tunamshukuru. Endelevu, nadhani atakuwa amewafumbua na watu wengine macho, sababu watu walikuwa hawaelewi kitu kama hichi. Na maana ukianzisha nadhani watu wataendelea.
Kwa majina naitwa Lolo Fashion, nafahamika kama Lolo Fashion Collection. Ni makeup artist Singida. Ni jambo zuri sana Presslanta Microfinance na Singida Online TV wamefanya jambo zuri sana la kipekee. Kwa kweli ni mfano mzuri wanatakiwa waigwe. Wameonyesha uungwana, utu wao, tunawashukuru sana. Na wengine pia kama wanaguswa wanaweza wakafanya kitu kama hiki, maana ni kitu kizuri sana. Na pia ni kama wanajiwekea hazina kwa Mungu,